Leo ndugu zangu, nilisema niseme kwa uchache chap chap. Yule bwana wa nishati alieleza mambo kadhaa, na mimi nikasema nitumie fursa hiyo kufafanua mambo madogo. Sitaki kuendelea naye na mjadala sasa hivi, na hii itakuwa mara ya mwisho, sitaongea naye tena. Lakini huyu bwana ana fikra za kibwanyenye, ana fikra za kibeberu, ana fikra za kibepari. Mtu wa namna hii hata kama anafanya vitu hapa Tanzania havitalinda haki, havitalinda usawa, havitalinda utu wa watu wetu. Lakini tutakapokuja kutazama haki ya Watanzania atatubagaza tu. Huyu anasema sera za Mwalimu zilikuwa zimeshindwa. Sera za Mwalimu zimeshindwa? Ai, mimi sikujua sera za Mwalimu zilishindwa. Unajua sera moja ya Mwalimu ndio inafanya tunaitwa Tanzania na tuko tofauti na dunia nzima. Tuna makabila zaidi ya 126, lakini tunajivuna kuwa Watanzania. Unasema sera za Mwalimu zilishindwa. Anasema Mwalimu, serikali ilihodhi uchumi wote. Wewe ni mwongo. Babako alikuwa mfanyabiashara, anachukua vitu hapo Tabora anapeleka Kagera, anaenda kuchukua Kagera anarudisha Tabora, Igunga anatoa Igunga anapeleka Mbeya, anachukua mahindi Mbeya analeta Dar es Salaam. Ile ilikuwa nini babako alikuwa anafanya? Na yale magunia mlikuwa mnapakia viazi, si vitunguu, ile mlikuwa mnafanya nini? Mlikuwa mnafanya mambo ya NGO? Mlikuwa wafanyabiashara kwenye serikali ya Mwalimu Nyerere. Unasahau kwa sababu wewe ulikuwa unapata unakula, baba yako tajiri, na mimi naunga mkono matajiri kimsingi, lakini matajiri wenye utu. Ndio maana hata ulikuwa ukumbuki kwamba mlikuwa mnafanya biashara na mkinufaika kipindi cha Mwalimu Nyerere. Baba yako alikuwa mfanyabiashara.